Kuapishwa kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC, Erastus Edung, kamati ya mahakama kuhusu masuala ya uchaguzi JCE imezindua rasmi mpango wa uendeshaji wa uchaguzi wa mwaka 2025 hadi 2028. Kamati hiyo inayosimamiwa na Jaji Daniel Musinga imeweka miongozo ya kusimamia migogoro ya uchaguzi katika kipindi kijacho cha uchaguzi kwa lengo la kuimarisha utayari wa mahakama kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Jaji Mkuu Martha Koome alieleza mpango huo kama kinga na ramani ya njia, akisisitiza umuhimu wa kutatua migogoro ya uchaguzi kwa haraka, mafunzo ya majaji na kuanzishwa kwa mahakama maalum za kupambana na lugha chafu za chuki. Mpango huu pia unazingatia kuingizwa kwa teknolojia na kuomba kuongeza bajeti kutoka kwa serikali kuu na bunge. Jaji Daniel Musinga alithibitisha ahadi ya mahakama ya kuwa huru na yenye ufanisi, mkakati huu ukisimamisha mahakama kama nguzo muhimu katika kulinda uadilifu wa uchaguzi nchini.